Malizika kwa sababu zilibaki tiketi chache za mzunguko ambazo kwa kasi ya ununuaji wa tiketi tunaamini kabisa leo tunakwenda kumaliza. Nami nitoe rai hii kuwahimiza wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani wanunue tiketi sasa, kwa sababu imani yetu ni kwamba tiketi hizi hazitafika kesho.
Sawa sawa. Ipi tofauti ambayo umeiona kwenye kasi ya mauzo ya msimu huu na msimu uliopita?
Ya, kasi ni kubwa sana, ni sana sana. Tukifanikiwa kumaliza leo, maana yake tutakuwa tumevunja rekodi. Msimu uliopita siku moja kabla tiketi zilikwisha. Msimu huu maana yake itakuwa ni siku mbili kabla ya tukio. Kwa hiyo msimu huu kasi imekuwa kubwa, na mimi imani yangu inaniambia kwamba kadri Simba Day inavyozidi kukua, inavyozidi kupata umaarufu, itafikia mahala tiketi zitaisha ndani ya siku mbili na itabaki kariban wiki nzima kabla ya kuelekea kwenye tukio, tiketi zinakuwa zimeshakwisha, kwa sababu watu wanazidi kuamka, mwamko unazidi kuwa mkubwa, shauku. Yani sasa hivi kila mwana Simba anatamani kwenda kwenye Simba Day.
Sawa sawa. Semaji, nikitazama klabu ya Simba, mwitikio wa mashabiki ni mkubwa kwelikweli, hamasa zinaendelea kuonyesha namna gani hasa mnafanya kazi kwa bidii. Hivi tukizungumzia Simba ya sasa hivi inagusa kwenye thamani ya bilioni ngapi?
Sisi thamani yetu kwa mchanganuo ambao ulifanyika ama tathmini ambayo ilifanyika miaka 8 iliyopita ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo hakuna badiliko jipya ambalo limefanyika hapo kwa maana ya tathmini mpya ambayo imefanyika. So tunapozungumzia sasa ni bilioni 20.
Bilioni 20. Lakini kuna klabu zimeenda mbali zaidi, bilioni 100. Semaji, unaziona kweli kwenye vilabu vyetu 16 hapa kuna klabu inafika bilioni 100?
Ndio wametaja wenyewe, sasa utabishana nao wao wenyewe vipi?
Lakini kwa jicho lako la kisoka.
Hapa wao wenyewe ndio wamejitaja hivyo. Sasa unawabishiaje? Yaani mimi wewe useme bana, mimi Betha thamani yangu ni 10,000, alafu mimi nikubishie na sana nakubishiaje? Si wewe tu mwenyewe huwezi kubisha.
Huwezi kubisha, huwezi kubisha.
Wewe mwenyewe tu umekaa ukabana, acha nijidanganye namna hii. Sasa mimi sisi tunakubishiaje?
Ah, kumbe wamejidanganya,
Yaani
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wamejitekenya wenyewe.
sasa sisi wao wenyewe wameamua.
Sema ni mara tano ya hii bilioni 20.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
ila mnakubali kirahisi
Sasa tunabishana nini? Sasa tunabishana nini hapa? Yeye mwenyewe kaamua kujiwekea hiyo bei.
au mmejiweka kando kubishana uongo?
Sasa unakaa unabishana na watu wehu kabisa.
Ahmed Ally, kwani nyie kwa upande wenu mlikuwa na vigezo gani ambavyo mlikuwa
Ungeniuliza hilo swali miaka 8 iliyopita, sio leo.
kwa sasa hivi nataka tuweke uwiano,
Leo sina majibu, miaka 8 iliyopita.
kwa sababu hiyo bilioni 20, ngoja kwanza Ahmed Ally, taratibu taratibu.
Leo sina majibu, ungeniuliza miaka 8. Tumemaliza maswali.
Hatujamaliza sasa, hujatuambia unaingiaingiaje kusemaje kwenye Simba Day?
Ahmed Ally,
Kwa sababu jue sisi tumetoa tathmini yetu miaka 8 iliyopita.
Ni kweli?
Uje uniulize leo mlitumia vigezo gani? Leo kweli jamani?
wakati uwanja wa
Kweli?
Hapana.
Bunju wenyewe haupo,
Kweli leo jamani, kweli?
kwa hiyo saizi inawezekana imepanda thamani yake.
Kawaida ya bidhaa inapanda thamani. Hasa bidhaa inayokuwa. Ukiangalia Simba ya 2016 wakati tathmini inafanyika na Simba hii 2025 ni Simba mbili tofauti. Vitu vingi vimeongezeka thamani. Brand imeongezeka thamani, imekuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Wakati tunatoa tathmini ile ya kwanza, Simba ilikuwa haiko kokote kwenye viwango hivi. Thamani yetu imepanda sana. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia aina ya wadhamini ambao tunawapata hivi sasa. Kwa hiyo thamani yetu imeongezeka maradufu, lakini hatuko hapa kutaka kushindana na mtu yeye si thamani yake kiasi gani. Kila mtu atakata.